Pamoja daima.
Mtazamaji, imekuwa ni safari ya milima na mabonde. Hatimaye tumefika mlimani na kwa mbali hapo ndipo tunapoelekea. Mzee Ogoti, kwa hivyo hivi sasa hapa una plani kufanya nini kulingana na maagizo ambayo umeyapata kutoka kwa mtoto Eunice?
Ni kwamba pale kinachotakiwa ni kufanya usafi, kufyeka miti ambayo sio mazuri na kuacha yale ambayo yanaweza yakawa ni mazuri zaidi. Halafu pia chini ya mwamba huo tutapanda maua kulizunguka sasa.
Kuzunguka hilo jiwe.
Ili eneo hili liwe ni eneo takatifu ambapo watu wanaweza wakaja wakafanya ibada, kufunga, kuiji kwa ujumla. Ndivyo anavyohitaji.
Basi tuelekee. Mtazamaji, jua ni kali lakini tutasonga nalo hivyo hivyo. Lazima tufike kule juu. Kutokana na jua ni kali, imenilazimu na mimi pia nivae kofia kidogo angalau kutuliza jua. Kwa hivyo tuendelee kusonga mbele mtazamaji. Huku ni porini kabisa, vichaka, mawe, milima na mabonde ndo eneo lake. Acha tusonge tufike hadi kule juu tuone shughuli hii ambayo tayari familia ya mtoto Yunis Ogot imeanza kuifanya. Naambiwa nimeelekezwa kutoka kwa mtoto mwenyewe Yunis Ogot kwamba eneo hili sasa liwe eneo takatifu, lifanyiwe usafi. Watu mbalimbali ambao wangetamani kuja kufanya hapa maombi ama hija basi waweze kufika hapa. Hiki ni kijiji cha Bukama na hii ni wilaya ya Rorya mkoani Mara. BMG TV ndo ambao unaitazama. Mimi naitwa JB Pazo. Twende pamoja. Mtazamaji, hatimaye tumewasili katika eneo hili. Jiwe lenyewe ndo hili hapa. Na tunaona shughuli ya usafi imepamba moto kweli. Ilikuwa sio safari ya mchezo mtazamaji. Watoto nao tayari na maua yao mkononi. Shughuli ya usafi inaendelea.
Jiwe ambalo tulilichukua hapa eneo hili, jiwe la ujenzi wa goroto.
Jiwe la ujenzi wa goroto. Sawa.
Na sasa hivi mama alihitaji jiwe hilo liweze kuonekana. Make wakati ujenzi wa goroto pale kanisani unafanyika, lile jiwe lilifunikwa chini, alafu picha ya mama yetu Bikira Maria ikawekwa juu. Sasa kinachotakiwa lile jiwe lionekane, lionekane kiasi kwamba mtu akija pale akishafanya sala zake au anapoanza kufanya sala, wakati ule anafanya ishara ya msalaba, anaweka mkono wake juu ya jiwe, alafu anafanyia ishara ya msalaba. Saa zingine
Kwa pale nyumbani kwenye ujenzi wa ile goroto la nyumbani, jiwe linaonekana.
mawe yanaonekana, yako wazi tu yanaonekana. Ndio maana alipohitaji tumjengee kwa mawe, basi hatukwenda kinyume. Tumejitahidi kabisa, mawe yanaonekana vizuri.
Sawa mzee, tuendelee na usafi sasa.
Tunaona
Hapa sasa kazi inayofuata ni usafi.
hawa ni ndugu zake na Yuni, na wao wamebeba maua ili waweze kuanzia.
Tunaona shughuli imepamba moto. Hao ni wanafamilia sasa. Na wanafamilia naona wameambatana hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Maua mkononi. Bwana. Haya, sasa ngoja kazi iendelee. Mtazamaji, ni kuachie uweze kuona shughuli hii. Jiwe hili kwa kweli ni jiwe kubwa sana ambalo wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba linaweza kudondoka, lakini naambiwa liko imara. Hapa ndipo unapoweza kufika na kufanya maombi.
Tumekuja kutimiza maagizo tuliyoambiwa kuhusu kufanya usafi, kufyeka mahali ambapo alionyeshwa, mahali ambapo tulikuja mimi na mtoto Eunice kuchukua jiwe kwa ajili ya kwenda kujenga goroto. Kwa hiyo tumeanza kama inavyoonekana. Hawa vijana tutakuwa tunasaidiana nao kila siku kufanya usafi hapa. Baada ya kufanya usafi tutapanda maua kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kila atakayekuwa anakuja hapa, kuja kusali, kuja kufunga, kuja kuiji, awe afike mahali ambapo Pana usalama zaidi. Ni eneo ambalo ni eneo takatifu. Kwa hiyo tutahitaji pawe sehemu nzuri ambapo mtu akija asiwe na hofu. Maana hapa mlimani ni kweli ni sehemu ambayo inatisha, lakini tukifanya usafi na kupamba maua ili eneo lionekane safi. Maana ni eneo ambalo kama unavyoona ni eneo takatifu, mahali ambapo Mungu anapochagua sehemu, anachagua sehemu ambapo anajua hata tangia kuumbwa kwa ulimwengu aliumba hapa kwa makusudi gani. Kwa hiyo ni sehemu ambapo Mungu alikusudia kwamba watu wake wapate maagizo kutoka hapa. Kwa hiyo mpaka aandae sehemu ambapo ni nzuri. Tangia kuumbwa ulimwengu sisi hatukujua kwamba hapa patatokea nini, lakini mwanangu ametokewa na akaonyeshwa hapa. Kumbe ni eneo ambalo ni takatifu, inabidi tuliandae, tulitengeneze ili liwe sehemu ambapo mtu anaweza akaja kufanya sala zake, mtu anaweza akaja akafunga. Kwa hiyo tunataka tuiandae iwe sehemu nzuri.
Mtazamaji, zoezi la kufanya usafi katika mwamba huu ama jiwe hili kubwa kabisa ambalo linapatikana katika kijiji hiki cha Bukama wilayani Rorya, ambapo mtoto Yunis ndipo alipopewa maagizo ya kuchukua jiwe la kwenda kujenga goroto. Hatimaye kwa siku ya leo umefikia hapa na tumemsikia baba yake na Yunis anasema sasa litakuwa ni zoezi endelevu na eneo hili litafanyiwa usafi kama ambavyo unaona kuzunguka mwamba huu ili kuweka mazingira salama zaidi kwa wale ambao watakuwa wakija hapa kwa ajili ya kufanya maombi. Mimi niseme asante sana kwa kufuatilia. Hivi sasa safari yangu sasa ya kutoka katika eneo hili ndivyo inaanza. Basi nikushukuru hadi tena wakati mwingine. Naitwa JB Pazo. Hii ni BMG Online TV. Zoezi la kuwatumia wateja maji likoje?
Kwa kweli sasa hivi tunajitahidi sana kuwapunguza. Hata jana niliwatumia watu maji. Ni kweli nilienda DHL kule Musoma. Na nilifaulu kuwatumia watu maji, watu 6 ambao walikuwa na malalamiko sana kuanzia mwezi wa 12. Kwa hiyo najitahidi kufanya hivyo kusudi malalamiko yaishe.
Watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa wengi. Alafu mawasiliano kati yangu mimi na makampuni haya yanayosafirisha mizigo.
BMG, pamoja daima.